Hey, come on. We talked about this. Eh? Siwezi kuwa na wewe mimi, nimeoa na mke.
Ha, nimeoa mimi nina mke. Wewe umeweka mwanamke kinyumba ama umeoa? Anyway, sina haraka na wewe. I know I'll have you when I need you. Sasa mbona kimya? Umenitia nini?
Sina nilokuitia. Nenda zako. Singependa mmeo afike nyumbani apate hujafika. Lakini Nerea, ni maisha gani haya unayoishi? You don't care what your husband does, whom he spends time with usiku kucha, simply because anakupatia pesa. Is money everything?
Kwa hivyo hayo ndio umenitia mimi sasa hivi, sio? Hayo ndio umenitia mimi?
Kama kawaida yako nilokuitia halina maana. Naomba uondoke.
Hmm? Teenager, sikuelewi mimi.
Naomba uondoke.
Yaani wewe unitie hapa asubuhi hii. Unisimamishe hapa. Kisha uniambie tirudi unakotoka. Hiyo ni haki kweli? Ha? Sasa kama ningekuwa sitaki kusikiliza kwa sababu mambo yako hayana maana, ningekuwa hapa.
Ungekuwa unanisikiliza, haungemwekelea Tito ujauzito wangu. Uliona siwezi kumlea mtoto wangu, ndio kamwambia kwamba ni wake.
So ni mambo ya Toby ndio yamenifanya nije hapa, sio? Listen to me. Count yourself very lucky because nilikwambia wewe kwamba Toby ni mwanao. Okay? And that shows how much I care for you. Sasa kama singekuambia ingekuwaje?
Heri kama hungeniambia. Now look, I'm stuck at one point. Sijaoa mpaka saa hizi simply because na matumaini siku moja my wife and my kid watarudia tuishi pamoja.
Hey, can you just stop it? Stop it. Sikiza wewe. Mimi nilishakwambia kwamba nampenda mume wangu. Okay? Najua Tito sasa kuwa hajatulia ndio, lakini najua ipo siku atakuja tulia. Okay? Listen. Tafuta mwanamke uoe, uanze familia yako because we don't belong to you. Umenisikia?
Wewe, Toby na mimi, we belong together na hakuna atakayeweza kututenganisha. You get me?
Niache. Sasa nisikilize mimi. Yaani hivi unaona mimi kule kunyenyekea kwangu kwako pole wangu. Mimi ni mpumbavu sio? Leo iwe mwanzo na mwisho kuzungumzia haya maneno mimi na wewe. Narudia, we don't belong to you. Na kama hutaacha kunifuatilia fuatilia hivi, then itabidi nimwambie mume wangu kweli kukuhusu. Loser.
Mke wangu ana nini? Mbona nikimpigia simu yakata tu? Oh God, help her in case she's in trouble.
Naye na nini? Ah. Lakini huyu naye ni mwanaume wa aina gani? Yaani hawezi kunipatia miangu hata nikajienjoy hata kidogo. Kasim. Kasim. We Kasim. Sasa wewe una wasiwasi na umeweka mwanamke kinyumba. Mbona mimi mwenzio niliolewa harusi kubwa ya kifahari, kisha na ndoa yenyewe. Lakini sio ni shida kukupenda. Listen to me, Kasim. This life is too short. Let us enjoy it. Huh? Wacha hizi ndoa zisitufanye sisi wafungwa nawe. Hmm? Kasim.
Hello. Hi, Dad. How have you been? Mwah.
Karen, I didn't know that you were coming.
Ah, Dad, hakutakiwa mtu yote kufahamu kwa sababu hii ni surprise kwa ajili ya Toby. Is he in?
Surprise kivipi? Mbona wanichanganya? Na mbona umekuja na bagi kubwa hivi? Ama umeplan kukaa hapa kabisa?
Ah. Dad, naelekea hujui mambo mengi eh? Mambo yanaendelea duniani yanakupita sana. Anyway, kama ulikuwa ufahamu, mi na Toby we are lovers and very soon tunaoana. Yep.
Excuse me?
Hivi inaonekana wewe hutaki kuniongelesha, sio? Okay, fine. Wacha tuende kwako nikakudrop. Kisha wewe niachie gari langu mimi nirudi kwangu. Yaani kijana handsome lakini maringo kibao. Utadhani sijui analea nini. Anyway, nimeboeka, nipeleke kwangu.
You are marrying my son? Toby hajaniambia. In any case, he's not ready for marriage. He's coming from the States to take care of family business, not marriage.
Thank you. To take care of what? Family business. That's why nataka kuoana naye. Kwa sababu atakaposimama Toby hapa na mimi nikasimama hapo, unafikiri business zako zitapindapinda? Kila kitu kitaenda straight. Dad, kwani umesahau kwamba mimi nimesomea business management?
Karen, nataka uweke matani kando na uwe serious. Wataka kuniambia kuwa wewe na mwanangu Toby ni wapenzi na mnapanga kufunga ndoa?
Wow. Anyway, I can't believe I'm letting you go to that filthy poor wife of yours.
Stop it, Nerea. Unajua wewe ufikiri Mr. Tito atakapogundua mimi na tuna mahusiano atafanya nini? Ufikirie hilo kabisa. Au hujali kuhusu maisha yangu.
Kwa hivyo wewe uoga wako ni huo tu. Kasim, then why did you make love to me if you fear my husband?
I don't know what happened. Na nikwambie sitokuja kurudia hiyo mistake tena. Never.
So you're calling that a mistake? Darling, making sweet love to me, it was a mistake to you. Sasa nani alikuambia asali hulambwa mara moja? Sikiza, ni lazima unilambishe asali hiyo hadi mimi nitakapokinai. Na hakuna mtu yote atanishawishi kuniondoa katika asali. Hakuna.
Tito, nisikilize.
Wewe si mtoto mdogo na mimi si mtoto mdogo. Kwa nini unataka ni repeat kila kitu? Kila kitu ni repeat tu, kila saa ni repeat neno moja. Yes, we are getting married and very soon. Labda we haufahamu, hata Toby mwenyewe ukute hajui kitu. Lakini ukweli ni kwamba niliongea na mama. I mean your wife. And unajua mama amesemaje? I have to be here so that Toby akija anikute hapa na tuweze kuoana. So if you don't mind, please, naomba nionyeshe chumba cha Toby nipeleke mabegi.
You are going into my son's room when he confirms to me that he is marrying you. Otherwise, chukua hiyo begi lako upeleke guest room. Tatu. Tatu.
Naam baba.
Chukua hiyo begi ya mgeni umpelekee kwa guest room.
Ole wako, shike hilo begi upeleke kwa guest room. Unatoa hilo begi unapeleka kwa Toby.
Tatu, ukichukua begi ukapeleka kwa Toby, ujue kazi imeisha. Utakuandika kazi wewe.
Ah, okay. Sasa shika hilo begi. Mama aje nimwambie umechukua begi langu umeliingiza chumba cha wageni. Utatafuta cha kujielezea. Chukua hilo begi peleka chumba cha guest room. Mmenisahau. Hey, I'll show you guys. Ondoka zako kama huwezi kubeba hilo begi. Nenda.
Mke wangu ananitafuta, wacha niende.
Niletee simu.
Acha niende, mke wangu ananitafuta, sinaona ananipigia simu kila wakati.
Shika simu yako.
The number you are trying to reach is currently unavailable.
Huyu hataki kushika simu. Sasa huyu Kasim amechelewa wapi? Kama hiyo workshop bado inaendelea eh? Na mbona nampigia simu hashiki? Na mimi sasa siwezi enda kazini mpaka nijue kama ni mzima. Ah, Kasim bana shika simu.
Kumbuka haya mazungumzo yetu ni muhimu kuliko hiyo simu unaosema. Kasim, hauondoki hapa hivi mpaka utakaponikubalia ombi langu. Unisikia?
Lakini mbona unanitesa hivyo, eh? Ni kitu gani nilichokufanyia? Kwa nini unanitesa hivyo? Kwa nini lakini?
Relax. Hapa kuna mtu anayekutesa wewe. Wanaokutesa wewe ni wazazi wako. Kwa nini walikuzaa handsome hivi eh? Kasim, mimi mwenzio nimechizika. Please nikubalie yani. Nisiendelee kuteseka na teseka na kupenda.
Kasim mbona yafanya hivi eh? Ah, hawezi kuwa na mwanamke mwingine. Mimi najua Kasim yanipenda sana sana, hata kushinda vile nampenda. Mimi siwezi. Ai jamani. Hata sijui najisumbulia nini. Yaweza kuwa huko aliko basi ofisini ana client huko, customer huko wamembamba mpaka hawezi shika simu eh. Mimi najipatia pressure tu hapa. Sasa nifanyeje? Nikienda kazini itakuwaje? Wacha nimwandalie chai. Akifika hapa apate chai iko tayari, ndio sija akaja akapata hakuna chai akaanza maneno hapa maneno haya.
Okay, basi sikiza. Unajua hapa ni mazingira ya nyumbani, sawa? Mke wangu anaweza akatoka hapa akaniona ikawa so. Basi wewe nenda, tutazungumza baadaye.
Hakika.
Yeah, tutazungumza, nafikiri tutaelewana.
Okay, apek, apek. Bibi. Mwah. Ni hivi, ukifika kwa mkeo, nisalimie mkeo. Na tusipokubaliana, itabidi nimwambie mume wangu ukweli kwamba mimi nakupenda. Trust me. Ooh.
Hey Mr. DJ, biti lako linanita. Hey Mr. DJ. Okay. Hey Mr. DJ, biti lako linanita. Sikia ino sound, usiseme ni ya gita. Usiseme ni ya gita, na kama iko fresh songa basi senyorita on the mic, si mwingine Rico mimi na washika. Yeah, aha. Yo, hey Mr. DJ, biti lako linanita. Sikia ino sound.
Rico. Rico, ama kwa muziki unaona itakufikisha wapi?
Teenager, hilo swali zuri sana. Unajua buda, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi si hawa wasanii wa umu umu ovyo ovyo. Mimi ni superstar. Na nikisema hivyo namaanisha kwamba kolabo ya kwanza mimi naenda majuu kuipiga na Lil Wayne. Ya pili naipiga na Chris Brown. Kwa hivyo mimi si mtu tu umu umu ati sijua kuangalia, hapana bana, mimi ni superstar.
Rico, wewe unaota kupiga collab na wasanii wa majuu. Wewe hata wimbo mmoja hujatoa. Sijasikia hata mmoja. Mtu tuzo nyumbani kwanza bana.
Unajua ubaya wako ni nini teenager? Ubaya wako ni kwamba wewe hujawahi ni support hata siku moja. Sasa sikiza hii chorus, nimetunga sahihi sahihi. Kabla ni hii nilikuwa nimetunga hii chorus, ha? Karen, maana kupenda Karen, ninakonda sana Karen, wananitukana sio ni lawama.
Wewe ni Karen ipi unaimba wewe? Hapa ni yule Karen yule.
Huyo huyo aliyekuwa adopted majuu huyo. Yaani yule mtoto mimi namkufia vibaya sana. Na sikufuchi mimi naimba hii nyimbo ndo akija nimwimbie.
Kwani umwimbie kwa muhindi wewe?
Honey, my love, I'm home.
Oh. You are back, baby.
Yes, I'm back. Oh, baby.
I missed you.
I missed you too. You know what? Nilipokuja nikikuita baby, honey, huitiki. This my heartbeat ikaanza kurudi reverse. You know why? Because nilikuwa nafikiria hizi siku mbili tatu nimeenda semi na kikazi, mume wangu nimeshaibiwa.
Niibiwe na nani tena? Sikuibiwa nikiwa kijana, niibiwe sasa uzeeni. Baby.
Tito, mimi nakupenda sana.
Really?
Yes. Sometimes nafikiria bila wewe itakuwaje yani. Sioni kama naweza ishi bila wewe. Yeye naomba usiniache hata iweje. Please.
Come on baby. Mbona wanishtua tena? Mbona unaniambia nisikuache hata iweje? What's happening?
Dear, unajua watu wanaweza kuja na mapesa nini wakaja wakakudanganya wakakukanganya uniache. Lakini kile nakwambia ni kwamba mimi moyo wangu yani uko kwako. Nakupenda sana Tito.
Huyu Karen si rika lako. Si klasi yako kabisa, wachana naye.
Basi itakubidi utayarishe mahari na mapema kwa sababu yeye leo yuaja na akija mimi nitamwambia ukweli.
Karen yuaje hapa? Mbona sina habari?
Bana fanya hivi eh? Wacha mimi niende zangu kwa Tito kwa sababu nimesikia kwamba akija atakuwa yuishi huko kwa Tito. Sasa mimi nikiwa pale, akija pale nafanya fanya mambo yangu yale. Ibuku hapa. Fanya fanya mambo yangu yale. Karen, maana kupenda. Ah, ninapenda sana.
I hope hatuzungumzii Karen mmoja.
Thank you.
Baby! Karibu nyumbani.
Karibu.
Darling,
Yes.
why didn't you tell me that Karen is coming? And again, why didn't you tell me that she's supposed to get married to our son?
Please, Tito.
Hivi lini utakuwa free na mimi humu ndani? Lini utakuwa uko free? Wewe kila siku kunivalia tu mitambala yako hiyo, nivalie vitu vya hapa. Mimi mwenyewe nikikuangalia ndani ya moyo wangu nafurahi.
Oh, nice.
Wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Kwa sababu wewe ndio ulionitambulisha mimi kwa Tito na Nerea. Lakini kazi unaonipa nifanye boss ni ngumu bwana, mimi siwezi.
Oh, ndio kusema wataka kuacha kazi kwa Tito, urudie ile hali yako ya umaskini.
You don't know that girl. Huyu msichana ni nyoka, chatu. If we allow her into our family, she's going to tear us apart.